Ninasema sogea karibu.
Mpita njia, mpita njia, mpita njia,
Mwenyekiti, kumbe ni wewe. Oh. Habari za siku.
Naweza nikasema kwamba ni nzuri au naweza nikasema kwamba ni mbaya, kwa sababu yote ni majibu ambayo yanasubiriwa kutoka kwangu, ila sio kubwa sana. Maana mimi nataka kujua ni ofisi ya nani ambayo wewe umeenda kuripoti, eh? Nilikwambia fika nyumbani kwangu ambako ndio ofisini kwangu kama mwenyekiti wa hapa Msimba, lakini hujafika. Nilikwambia usianze kufanya biashara zako, lakini umeanza. Sijui nimesikia huko umegawa pesa sijui kwa kina nani huko. Ulipita kwanza kwangu ukagawa pesa, umegawa pesa kwa kina Watini, umegawa pesa kwa kina Lei, umegawa pesa kwa Beka, na kote ukisema ya kwamba wewe ni mfanyabiashara unatafuta mazao ya tumbaku, mazao ya karanga na mazao ya aina mbalimbali. Sikatai kwamba wewe ni mfanyabiashara, lakini kwa nini haujafika nyumbani kwangu kuripoti kama kwa mwenyekiti? Kwa nini?
mpita njia,
Mwenyekiti, mimi naomba nikutoe hofu. Uwepo wangu hapa kijijini Msimba au uwepo wangu wa hapa Msimba ni uwepo wa usalama kabisa, wala sio wa shida. Na ndio maana kila siku unaniona niko maeneo haya, hata kama mimi na wewe hatuonani, lakini taarifa zangu unazisikia kuwa bado nipo. Siku moja nitafika ofisini kwako nije nijitambulishe au nitimize matakwa ambayo wewe unayahitaji kama mwenyekiti wa Msimba.
Ehe, ale ntumbavu ete? Yaani wewe ni mjinga humu akilini mwako. Hivi kuna ofisi gani ambayo inamsubiri kwamba mfanyakazi aende akaanze kazi zake kabla ya kuripoti ofisini? Au katika hii Tanzania hii kuna kijiji gani au mtaa gani mwenyekiti anakwambia fika ofisini, unaanza kusambaza kwanza kazi zako kabla ya kufika ofisini? Alafu leo eti unasema kwamba kwa kujiamini kabisa ya kwamba mimi sijui mpaka nimalize, bado nipo hapa kijijini kwako, nitakuja tu. Kwa siku gani? Leo ukipata zoruba hapa kijijini mimi nitakujua wewe.
Mwenyekiti, kwa hiyo kuniambia tu kistaarabu umeshindwa mpaka wewe unanisonkola. Yaani unanichoma choma na kidole namna hii. Yaani kumbe mwenyekiti unadharau afu unaniona mimi ni mpumbavu sina akili, si ndio eh?
mpita njia, mpita njia. Umetumwa na nani? Mpita njia, umetokea wapi?
Alafu sikiliza nikwambie mwenyekiti. Yaani usinione mimi mwepesi kivile kama jinsi ambavyo unavyonichukulia. Mimi ni mtu mmoja mstaarabu sana. Yaani kwa wewe, kwa hivi ulivyo, hukupaswa hata kunishika, hata kunigusa kichwa. Yaani kunigusa kichwa ulikuwa haupaswi. Ila kwa sababu unajiita mwenyekiti wa kijiji, naomba nikutunzie heshima yako. Sijapenda tabia yako. Naomba ujiangalie. Nikisema naomba ujiangalie, namaanisha ujiangalie.
Mimi sio kuambiwa jiangalie, kwa sababu unaongea na serikali. Ukiambia serikali jiangalie, unamaanisha ya kwamba unaiweza, unaimudu.
Mwenyekiti, sikiliza. Unanipiga.
Wewe nakuuliza, umenipiga?
Tena unaigusa serikali. Irudie tena.
Serikali ni nini? Serikali ni nini?
Serikali ni chombo cha dola ambacho kinaongoza nchi. Tena kinaweka wawakilishi wake kama rais na watu wengine.
Kwa hiyo nikuulize swali, chombo cha dola ndio ambacho kinakuruhusu kumpiga mtu hadharani?
Mpita njia, mpita njia, mpita njia. Oh, umevuruga amani. Oh, oh, oh. Umetumwa na nani? Oh, oh, oh.
Kijana, unavuka mipaka. Sasa nisikie. Umeichokoza serikali.
Wewe naomba unisikilize kwa makini. Wewe ni mpumbavu, tena mpumbavu, akili hauna wewe. Unaweza kaninasa kibao mimi? Hebu niangalie, unaweza kaninasa kibao mimi wewe?
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mpita njia, oh, hatuna amani, hatuna amani. Mpita njia, mpita njia, natupa mashaka, vituko kwa nini?
Mpungu Migungumalo, mtusaidie.
Hey, tusaidie.
Milumba Kabeleka, mtusaidie. Mpita njia amevuruga amani Mzimba, mpita njia amevuruga amani kijijini kwetu Msimba.
Eh? Alafu leo unaanza kusema kwamba eti wewe kisa una pesa, si ndio? Sasa utaitambua serikali ni nini. Siwezi kubishana na wewe mbele ya hizi nyumba nilizonazo hapa. Na kama kuna hadhara imekuona basi mbele ya hadhara.
Kwa hiyo mwenyekiti, ulitaka unipiga makofi alafu mimi nikuchekee, yaani unizalilishe alafu mimi nikutazame, yaani ukaniona mimi sina akili.
Sikia.
Kwanza kosa la kunishika kichwa, usije ukarudia kichwa. Mjinga wewe.
Unajiamini nini wewe? Hivi wewe kijana unajiamini nini wewe? Yaani kwanza umeipiga serikali, alafu pili unaweza kusema kwamba utanikata kichwa. Haya, nikate kichwa sasa. Yaani wewe unajiamini, unajiona mtu ambaye unajua sana eti. Kisa tu pesa twako kidogo hapo ndo unajiona kwamba wewe unajua. Sasa nisikilize. Hapa ni Msimba na sio mjini. Kwa hapa kungekuwa mjini, ningesema kwanza hapo sawa, nimekukuta kwenu. Umenikuta nyumbani kwangu Msimba, alafu umewachezea wake zangu na bado tena unaichezea serikali. Nitakutambulisha kwamba hiki ni kinini na nitakuonyesha kwamba hii ni serikali au la. Vijana watakuja kwa ajili yako.
Umetumwa na nani?
Mpita njia,
Umetokea wapi?
mpita njia,
Ni wewe.
mpita njia, mpita njia, mpita njia.
Ndio, hamjambo jamani.
Hatujambo. Shikamoo.
Maraba, kwema?
Kwema.
Sawa.
Maraba, kwema. Habari za huko mlikotoka?
Nzuri.
Pole na safari.
Asante.
Ndio.
Eh.
Anko, unaitwa nani? Eh? Jamani, wamekutembeza kwa tena kwa pekua jamani. Mmemtembeza anko kwa pekua yani.
Viatu kapoteza.
Amepoteza viatu.
Eh.
Maskini.
Huyu tutambeba tu.
Mtambeba mgongoni. Sawa, samahani, ni wenyeji maeneo haya?
Hapana.
Ni wageni eh?
Ndiyo.
Yaani kweli, maana tangia niwe kijijini hapa Msimba sijawahi kuziona hizi sura. Sio mnatokea wapi?
Kabeleka.
Kabeleka.
Eh.
Naisikiaga kwa hapa inakuwa ni wapi?
Mashariki.
Kwa huku hivi.
Ah, ni huku mashariki.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Eh.
Kamjomba kanaitwa nani haka kwa jina lake?
Abdumaliki.
Abdumaliki.
Ndiyo.
Sawa kweli, kana jina zuri kweli.
Vizuri. Mimi nimetokea Migungumalo huku. Ndio naingia kijijini Msimba sasa hivi. Sijui naweza nikawafahamu majina yenu.
Unaanza kutufahamu tu.
Ndio.
Naitwa Nurati.
Unaitwa Nurati.
Ndio.
Sawa, na dada mdogo?
Mimi naitwa Salma.
Unaitwa Salma.
Ndio.
Oh. Vizuri, mna majina mazuri. Hongereni sana. Nilikuwa niko na kitunda hiki hapa. Mapera ya kizungu, mnajua eh?
Ila sijajua mwenzetu wewe unaitwa nani.
Jina langu? Nikajua basi kwa sababu mmejitambulisha nyie, mimi haina haja. Kumbe na mimi nijitambulishe. Hey. Okay, vizuri. Mimi jina langu naitwa Mpita Njia.
Umetumwa na nani? Umetokea wapi?
Mpita njia?
Yes.
Yaani unapopita hivi ndo mpita njia au ndo jina lako wewe?
Jina langu mimi naitwa Mpita Njia. Yeah. Vipi, mbona umeshtuka? Ni jina fulani hivi ambalo linashangaza eh?
Hamna, nilijua kwamba unapopita hivi ndo ukaitaja na hii njia hiyo ambayo unaipita.
Hapana, kwani kuna watu wanaitwa kina dunia. Anakuwa kwamba yeye ndio dunia. Kuna mtu anaitwa ulimwengu. Anakuwa yeye ndio ulimwengu. Mimi naitwa Mpita Njia, ndio jina langu dada. Yes. Yeah. Kwa sababu mko wawili, sijui ni mtu na mdogo wake, sijui ni mtu na rafiki yake, sijui mtu na mke mwenzie. Niwape zawadi ya pela la kizungu hili. Si, ni pela, si ndio?
Itakuwa pela.
Itakuwa ni pela la kizungu. Unayajua mapela ya kizungu yalivyo. Basi okay, hili ni pela la kizungu. Kwa hiyo mbona ulichunguza?
Ngoja.
Alafu uliona naona unadumbukiza kidole huko.
Design gani?
Pela la kizungu hili dada. Haujawahi kuona mapera ya kizungu? Hujawahi kula? Yale ambayo ukiang'ata ndani ni meupe. Kwa hiyo nimelinunua huko. Kwa nataka nikifika safari yangu na mimi nikalitumie kidogo niburudishe nafsi, lakini sawa nimeona mko wawili sio mbaya na kamjomba. Labda basi nikape kamjomba na nyie mtaenda kugawana huko mbele.
Asante, tunashukuru.
Okay, asanteni. Nisema nawapenda kama rafiki zangu. Karibuni Msimba, bado bado nipo sana. Yes.
Haya, na sisi tunakukaribisha kwetu.
Asante, Kabeleka.
Kabeleka.
Siku moja nitafika.
Basi sawa.
Okay, asanteni.
Haya.
Kwaherini.
Mpita njia.
Oh, umevuruga amani. Oh. Umetumwa na nani? Oh. Umetokea wapi?
Tulia basi vipi?
Mpita njia, mpita njia, mpita njia. Mpita njia, mpita njia, mpita njia.
Oh.